Ndugu watazamaji wangu wa Kiumbo TV, hapa mbele yenu ninaye mheshimiwa diwani, diwani mchaguliwa, diwani mteuliwa, kwa maana ya diwani ambaye amechaguliwa na wajumbe wote kwa ujumla, na kwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu ili atuambie furaha yake na namna uchaguzi ulivyokuwa. Mheshimiwa diwani, habari yako?
Njema kabisa ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Malota Hussein Kwaga. Mimi ni mgombea udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na leo hii tarehe 4 mwezi wa 8 2025 tulikuwa na mkutano mkuu ambao wajumbe wameenda kupiga kura, na kwa bahati nzuri nimeongoza kwa kura kwa maana nimepata kura 716 na ninifuatia amepata kura 195. Kwa utaratibu wa chama chetu, kwa sababu vikao bado vinaendelea, kuongoza kwa kura sio kuteuliwa. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi ya chama chetu kwamba kama nitateuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, basi mimi nitashukuru, lakini kwa leo niwashukuru ndugu wajumbe kwa kunipa kura nyingi za kutosha, kwani kazi walioifanya sio kazi ndogo. Na kwa nini ndugu wajumbe wamefikia hatua hiyo? Kwa sababu mimi ni diwani ambaye niliyemaliza muda wangu na nimechukua tena fomu, na yako mambo ambayo mengi tumefanya ambayo ni kero kwa wananchi. Tukiangalia ndani ya kata yetu ya Kiwangwa tulikuwa na changamoto ya kituo cha afya. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu ndugu yetu Ridhiwani Kikwete tumepata fedha za ujenzi wa kituo cha afya milioni 700 na sasa kituo kinaendelea kujengwa. Kituo kile kikikamilika na tukipata na gari ya wagonjwa, maana yake wagonjwa wataendelea kusafirishwa bure, lakini na wananchi wetu wataendelea kupata huduma kwenye kituo kile. Lakini sambamba na hilo, ndani ya kata ya Kiwangwa tulikuwa na shule moja tu ya sekondari ndani ya miaka yote iliyokuwa imepita, lakini kwa kipindi cha mwaka 20 hadi 25 tumeweza kuongeza shule mbili za sekondari ambazo watoto wetu ambao walikuwa na mrundikano katika ile shule mama ya Kiwangwa sekondari sasa hivi wanaenda kwenye shule hizi mpya. Tumeondoa msongamano na ufaulu umeendelea kuongezeka vizuri. Lakini sambamba na hilo, mji wa Kiwangwa unakuwa. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo miji yote inayokuwa ziwekwe taa za barabarani. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge amelisimamia hilo. Ndani ya kata yetu ya Kiwangwa kwenye kijiji cha Kiwangwa tumepata taa za barabarani ambazo wananchi wetu sasa wanafanya biashara masaa 24. Wakati mwanzoni walikuwa wanafanya biashara masaa 12 wanafunga biashara zao kwa kuwa kulikuwa na giza, lakini sasa hivi wafanya biashara wanafanya biashara masaa 24, hawabugudhiwi. Maana yake hata uchumi wao umeenda kuongezeka. Lakini sambamba na hilo, wananchi wa kata ya Kiwangwa walikuwa na kilio kikubwa sana kwenye upatikanaji wa mbolea. Mbolea ilikuwa gharama ni kubwa, mfuko mmoja ulikuwa unauzwa 140,000 mpaka 150,000. Leo mimi kwa kuwa ndo niliyekuwa mwakilishi wao, nililipeleka jambo hili kwa mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mbunge amelipeleka kwa mheshimiwa rais. Sasa hivi wananchi wa Kiwangwa wanapata mbolea ya ruzuku, serikali inalipa baadhi ya fedha na hao wanalipa fedha ambayo ni chache, na wananchi wanapata mbolea ya ruzuku. Na sasa kilimo cha mananasi ndani ya kata ya Kiwangwa kinalimwa kwa mwaka mzima. Hili ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, kwani wananchi wetu walikuwa wanateseka sana juu ya upatikanaji wa mbolea. Lakini sambamba na hilo, kwenye elimu msingi tumeendelea kuongeza madarasa kwenye shule zetu ambazo tunaendelea kuondoa msongamano kwa wanafunzi wetu. Lakini kwa kipindi hiki endapo nitateuliwa, mikakati ambayo nimeipanga ni lazima tuongeze shule zingine ili kupunguza msongamano kwenye shule ambazo zilizopo. Na hata hivyo shule zenyewe, kimfano kuna shule ya Bago ina watoto wengi, ni lazima tutafute shule nyingine tuongeze ili tupunguze watoto pale. Lakini sambamba na hilo, yuko shule ya msingi Kiwangwa ambayo ni shule mama, nayo ina watoto wengi. Shule ya msingi kwa Wema nayo ina watoto wengi, kwa hiyo mrundikano ni mkubwa. Ni lazima tuendelee kujenga shule nyingine ili mradi kuwaondolea msongamano wa watoto wetu ambao wanasoma kwenye shule hizo. Lakini sambamba na hilo, kwenye huduma ya maji, Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kutusogezea miundombinu ya maji, lakini leo Yako maeneo ambayo maji hayajafika. Sasa endapo nitateuliwa, ni lazima nisimamie yale maeneo ambayo maji hayajafika ili mradi wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Lakini sambamba na hilo, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni lazima njia za vijijini ziweze kuchongwa. Leo tunao TARURA wanatuchongea njia zetu za vijijini huku ili wananchi waweze kutoa mazao yao vizuri. Na kwa mwaka huu wa fedha yako maeneo mengi tutafungua barabara ndani ya kata ya Kiwangwa, lakini na maeneo mengine yale ambayo barabara zimekuwa korofi wataendelea kurekebisha. Kwa hiyo mimi, ndugu mwandishi wa habari, yako mambo mengi tumeendelea kutekeleza ndani ya chama hiki cha Mapinduzi. Kwa hiyo endapo nitapata ridhaa chama kikiniteua tena niwe diwani wao ndani ya kata ya Kiwangwa, ni imani yangu wananchi wangu wa kata ya Kiwangwa watafurahia matunda mengi ya Mheshimiwa Rais, kwani tunaye mbunge wa jimbo hili la Chalinze ndugu yetu Ridhiwani Kikwete anafanya kazi kubwa, na rais amemuona, amempa nafasi ya waziri anayeshughulikia mambo ya vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ndugu yetu Ridhiwani Kikwete amechukua fomu ya kugombea ubunge ndani ya jimbo hili la Chalinze, lakini amepita bila ya kupingwa. Na kwa nini amepita bila ya kupingwa? Ni kwa sababu anafanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Chalinze, na ushindi wake sio ushindi wa kubahatisha. Miaka yote anayoingia kwenye kinyang'anyiro hajawahi kuwa na mpinzani. Kwa hiyo Ridhiwani Kikwete ni imani yangu kwa kuwa amepita bila ya kupingwa, tutaendelea kufanya naye kazi endapo na mimi jina langu litateuliwa, ili azidi kutusaidia wananchi wa jimbo la Chalinze, lakini hususani na mimi mwakilishi wa kata ya Kiwangwa.
Kwa nyinyi ambao watazamaji wetu, kama mlivyoweza kumsikia mheshimiwa diwani amesema kwamba anaye imani kubwa na atashirikiana na wananchi katika kuwaletea maendeleo pale alipoishia, basi ataongeza nguvu kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wake. Mheshimiwa diwani, leo unazungumza na chombo cha nyumbani kwa maana TV ya nyumbani, labda utuambie wewe kama mheshimiwa umeipokeaje hii chaneli ya nyumbani na una yapi ya kusema juu ya hii chaneli yetu ya Kiumbo TV?
Kwanza binafsi mimi Mheshimiwa diwani nimefarijika sana. Vijana wetu sasa wameenda kujiongeza na wameanzisha chaneli hii ya Kiumbo TV. Nimpongeze meneja wa chaneli hii ndugu yangu Juma Kiumbo kwa sababu tunafahamiana. Ni imani yangu habari za Kiwangwa sasa zitakuwa muda wote zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi niwaombe tu kwa sababu tunatekeleza miradi mingi ndani ya kata ya Kiwangwa. Mtakapokuwa mmepata muda mpite kwenye miradi yote muitangaze, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kutuletea fedha. Mheshimiwa mbunge anapotoka hapa kwenda kwa Mheshimiwa Rais kuelezea shida za wana Kiwangwa, na Mheshimiwa Rais analeta fedha, miradi inatekelezeka. Ni lazima miradi hii itangazwe, ionekane mambo yanayofanyika. Kwa hiyo mimi kupatikana kwa channel hii kwangu nimefarijika kwa sababu ni channel ya nyumbani, na mimi niwaombe msichoke, muda wote mkiona mnahitaji kuja kuzungumza na mimi kama mwakilishi wa wananchi, mje na nitawapa ushirikiano.
Basi nikushukuru mheshimiwa diwani, lakini pia nikupongeze na niweze kusema kwamba hongera kwa ushindi, tena ushindi mnono.
Asante sana ndugu.
Hongera sana.